Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye siku moja alijiwa na mabedui katika Waarabu. Wale mabedui wakawa wanaipinga Qur'ani kwa sababu walikuta ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya maneno yanatamkwa yakawa ni mazito sana kwao, yani wakashindwa kuelewa lugha hiyo, mpaka wakasema hii Qur'ani nyinyi mmesema imeteremka kwa Kiarabu, lakini tumeona baadhi za aya au baadhi za maneno si katika lugha yetu ya Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hebu nitajieni hayo maneno ambayo yapo ndani ya Qur'ani nyinyi mmeona si Kiarabu, na Mwenyezi Mungu ameiteremsha hii Qur'ani kwa Kiarabu, lakini nyinyi mmesema kwamba kuna baadhi za maneno yanatamkwa si lugha ya Kiarabu. Wakasema kuna maneno matatu ambayo tumeyagundua ndani ya kitabu chako si Kiarabu. Jambo la kwanza, wakasema sisi Waarabu kuna mnyama mmoja mkali sana tunamuita Asad, simba, lakini katika kitabu chako Mola wako anatumia neno kaswara. Hii kaswara sisi hatuijui, na anasema kaswara maana yake simba, lakini sisi Waarabu tunajua simba maana yake Asad, lakini hii neno kaswara sisi hatuijui. Mtume akawauliza sawa, lingine? Wakasema lingine ni kwamba sisi Waarabu mtu mkubwa tunamuita Al-Kabir, lakini kwenye kitabu chako Qur'ani mtu mkubwa anaitwa Kubara. Hii neno Kubara sisi si katika Kiarabu, sisi tunajua mtu mkubwa anaitwa Al-Kabir, lakini wewe Mola wako anatumia neno Kubara. Hii Kubara sio Kiarabu. Mtume akasema haya lingine, wakasema sisi utani, masikhara tunaita istihzai, lakini katika kitabu chako Mola wako anasema tastahziu. Hii neno tastahziu si katika Kiarabu. Mtume hakuwajibu, akawakusanya wale mabedui akawaambia nifuateni. Wakamfuata, wakaanza safari, wakaenda vichochoroni sana, yani nje nje ya mji kidogo, sehemu kunakoishi watu wachache. Wakaenda huko, tuseme ni kijiji, wakamkuta mzee mmoja mkongwe sana, babu keshazeeka, mzee kesha kula chumvi balaa. Kamkuta yule mzee ameketi, yupo kwenye kiti, anaegemea zake kwa uchovu, umri mrefu. Mtume akamwambia kum, simama. Yule mzee akasimama, akamwambia ijlis, kaa. Akakaa. Akamwambia tena kum, simama. Yule mzee akasimama. Akamwambia ijlis, kaa. Yule mzee akakaa. Akamwambia kwa mara nyingine kum, mzee akasimama. Ijlis, mzee akakaa. Akamwambia kwa mara ya nne kum, yule mzee akagoma kusimama. Akasema hivi, tastahziuni ya ibn Qaswara ana sheikhul kubara. Sallu ala nabi. Nadhani bado hamjanielewa. Mzee akasema hivi, tastahziuni, unanitania mimi, ya ibn Qaswara, ewe mtoto wa simba, ana sheikhul kubara, Mimi mzee mkubwa. Walmabidii wakatazamana, jamani, mbona huyu mzee ni Mwarabu anazungumza haya maneno ambayo sisi tunayakataa si Kiarabu? Wote hao wakasilimu kwa yale maneno ambayo wao walikuwa wanaitakidi si Kiarabu, lakini yakatoka kwa mdomo wa Mwarabu anaomkubali yeye katika fani za Kiarabu, yani mzee ambaye anajua kuzungumza Kiarabu. Akazungumza hayo hayo maneno ambayo yapo ndani ya Qur'ani ambayo wao wanasema si Kiarabu. Yule mzee akatamka hayo maneno mbele yao, wakadumaa jamaa, wakasilimu wote, wakatoa shahada na wakaingia katika Uislamu. Hebu tazama hikima hizi alizokuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani watu wanakuja na maswali, badala ya yeye atoe majibu tu, bwana sikiliza, ni hivi, kaswara maana yake simba. Akaenda kuwathibitishia kupitia kinywa cha mzee wao wa Kiarabu. Huu ni muujiza mkubwa sana, na yeye Mtume ndo kazi zake hizi alizokuwa anazifanya, na sisi hatujaacha, tunachukua ile ibara iliyopo aliposema kwamba balighuani walau biaya, nifikishieni mimi angalau aya moja tu. Kwa sisi tunasimama imara kufikisha japokuwa aya moja katika Qur'ani. Na leo nihusike na aya hii. Allah anasema katika sura Taha, Allah anasema waamuru ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kuswali. Hapa hii aya Mwenyezi Mungu anahusika na wanaume. Allah anawaambia wanaume, waamuru ahlaka bisalati, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali. Wastabiru alaiha, nawe uwe mwenye kudumu katika jambo hilo la kufanya ibada. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi riziki. Nahnu narzukuka, sisi ndio tunakuruzuku. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utawathubutikia wale wote wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo aya ambayo tutaondoka nayo jioni hii ya leo, tuseme inshallah. Kwanza, Mwenyezi Mungu anaamrisha watu waamrishane kufanya ibada. Katika aya hii hii Mwenyezi Mungu anakanusha, anasema sisi hatukuombe riziki. Yaani inawezekana wewe ukaona kufanya ibada kwako ni ngumu kwa sababu ya ugumu wa riziki, kwa sababu ya ugumu wa maisha, ukaona riziki ni ngumu kwako wewe. Allah anasema la nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi riziki ili ufanye ibada utupe riziki. Hapana, sisi hatukuombi riziki, bali nahnu narzukuka. Allah anatumia nahnu, sisi, akimaanisha utukufu wake, ubora wake na ukubwa wake Allah, kwamba sisi ndiyo tunayokuruzuku. Yani Allah peke yake ndiye razaku, anayetoa riziki kutupa sisi viumbe vyake. Kwa hiyo usikae sehemu ukashindwa kufanya ibada kisa tu hujapata riziki. Usikae sehemu ukashindwa kumwabudu Allah kisa tu maisha yako ni magumu. Wako watu ambao wana dhiki zaidi yako wewe. Leo hii mashallah, umevaa kitambaa cheupe, umekipiga pasi, kinanyooka vizuri. Kuna mwingine hata sabuni ya kufua kitambaa chake hana, hapa hapa mlipokaa. Kuna mwingine hata pesa ya kununua hicho kitambaa hana. Wako wanawake ni Waislamu, anakaa kichwa wazi, sio kwamba anataka, bali hana kitambaa cha kufunika kichwa chake. Ana vazi moja tu, hilo hilo vazi lake moja tu ndo analo. Na yote haya ni kwa sababu ya upungufu wa riziki, lakini isiwe sababu ya wewe kukata tamaa. Ndugu zanguni, nataka niwaambie kitu na ningependa sana mnisikilize kwa umakini zaidi. Sisi ni waumini wa Kiislamu, tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana maisha yetu yakawa duni, lakini haimaanishi kwamba hatuna dini. Inawezekana maisha yetu yakawa si mabora sana, haimaanishi hatuna Allah, Mungu aliyetuumba. Inawezekana maisha yetu yakazembea, haimaanishi hatuna kitabu cha Qur'ani. Iko hivi, sisi wanadamu tumeumbwa, kuna vitu ambavyo vipo katika usuli dini, yaani ule undani wa dini, yani misingi ya dini.
Na ukitazama katika usuli, mashekhe hapa wanafundisha kwenye madrasa, utasikia nakuambia buni alislamu ala khamsi, Uislamu unajengwa kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba kumshadilia Allah, kumkubali Allah mmoja na kumkubali Muhammad ni mtume wa Allah. Iqamati salati, kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa haijul baitil haram, na kwenda kuiji Maka. Ila hapa kwenye kuiji inabidi uwe na uwezo. Ukiachilia hii nguzo tano ya Uislamu, tunaambiwa tena arkanul imanu sittatun, nguzo ya imani ni sita. Mimi nafanya kunukuu tu, maana nyote mmehifadhi ahadithi hizi. Yaani unaambiwa nguzo za imani ni sita. Ya kwanza kumwamini Allah. Kumwamini nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa malaikatihi, kuamini malaika wake. Wa kutubihi, kuamini vitabu vyake. Wa rusulihi, kuamini mitume wa Allah. Wal yaumil akhir, na kuamini siku ya kiyama, kuamini kwamba kiyama kipo na kitasimama na watu watapita katika mizani, watahesabiwa. Usipoamini hivi, imani yako ina mashaka. Jambo lingine kubwa zaidi, kuamini qadari. Yani kuna kitu kinaitwa qadari, makadirio ya Allah. Kuamini qadari, kheri na shari min Allahi taala, yani khairihi wa sharrihi min Allahi taala. Yani ukiamini qadari, sasa kwenye qadari kuna kheri yake na shari yake. Sasa ukishaamini kheri ukaamini shari kwamba vyote vinatoka kwa Allah, imani yako hapa imekaa sawa sawa. Sasa basi, kwa nini tunakumbwa na mitihani ya kukosa riziki? Ni kweli Mwenyezi Mungu hatuoni? Hapana, Allah anatuona kila siku, anaturuzuku, ila tu tunatofautiana mafungu ya riziki. Tunatofautiana mafungu ya riziki. Inawezekana leo wewe fungu lako halijafika, lakini lipo njiani, limechelewa. Inawezekana la kwako limeshafika ukalikosa kwa sababu ya maasi. Inawezekana la kwako lipo, watu wakapitia kati, wakatengeneza fitna. Yani kuna fitna zingine ambazo zinatengenezwa baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na kuna fitna zingine zinatengenezwa katika ulimwengu wa kiza, yani katika macho ambayo sisi hatuoni. Na hapa Mwenyezi Mungu katuficha akasema, alimul ghaibi washahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtadha min rasul. Ilmu ya ghaib, ilmu ya siri ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yudhhiru ala ghaibihi, Allah hakudhihirisha juu ya elimu hiyo kwa ajili ya siri hizo, hakudhihirisha kwa yeyote, illa man irtadha min rasul, ila kwa wale aliyowaridhia katika mitume wake. Hivyo ndugu zanguni, inawezekana fungu lako halijafika kwa sababu ya taakhira, na inawezekana limeshafika ukalikosa kwa sababu ya maasi. Maasi inasababisha mtu akose riziki. Sisi wote hapa, kila mwanadamu ana malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaweka. Kuna wale malaika wawili, kiraman katibin, wapelelezi wawili wa Allah, waandishi wawili wa Allah. Hawa ni walinzi, yaalamuna ma tafalun, wanafahamu kila mnachokifanya. Hawa wamekaa. Kuna malaika wa kheri, yani anayeamrisha, na malaika ambaye yupo kwa ajili ya kufuata maamrisho. Ni wawili hawa. Kuna malaika anayeamrisha na yuko malaika ambaye anafuata maamrisho. Unapofanya maasi wewe, huyu malaika anayeamrisha anayekaa kwenye ubavu wako wa kulia anamwambia huyu malaika anayeandika akusubiri kwa masaa 6. Haya ndiyo makadirio. Yaani wewe umezini leo, ili hizo dhambi uandikiwe kuwa umefanya zinaa, wanakuachia masaa 6 ili utubu. Haimaanishi kwamba uzini ndio utafute kutubu, maana tauba yenyewe ina daraja. Kuna tauba zile ambazo mtu anafanya makosa bila kujua, na kuna tauba mtu anafanya makosa kwa makusudi. Makusudi, yani unajua zinaa ni makosa, unakwenda umeweka ninja, unaingia loji, unavua nguo, unaanza kuzini eti kwamba Mungu atanisamehe kweli, na wewe unajua kabisa zinaa ni haramu. Kuna mtu asiyejua zinaa ni haramu hapa? Hebu mmoja ainue mkono nimuone.
Atoke wapi? Wote mnajua zinaa kuwa ni haram, si ndio? Zinaa ni haram. Sasa unapofanya makosa, huyu malaika mmoja anaamrisha asiandike, huenda utakuja kutubia. Hadithi ya Mtume iko hapo chini, anasema ittaqillaha, mcheni sana Allah na ufanye matendo mema. Kwa nini matendo mema? Yale mema yako yatakuja kufuta madhambi yako. Kwa dumisha sana kufanya mema ili kuondoa madoa yaliyokaa kwenye daftari lako, ili siku ya Kiyama ukawe salama na riziki ya Allah iwe nyingi kwa ujumla zaidi. Sasa inawezekana wewe, wako malaika ambao pia wanasimamia kwa ajili ya riziki, wako malaika wanasimamia pumzi yako unaoitoa wewe. Inawezekana malakul mauti akaagizwa na Allah, wale malaika wa pumzi wakakaa kando, ukawa hutoi pumzi tena. Malakul mauti akachukua nafasi, akaichukua roho yako akaondoka nayo. Yote haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ameweka hivi, ili sisi wanadamu tusisahau uwepo wa Mola wetu. Allah, tunafanya ibada usiku na mchana. Wengine wanatoa sadaka kidogo walichojaliwa, lakini ndugu zangu, nieleweni ya kuwa mitihani pia ipo. Kuwepo kwa mtihani sio kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni wala hakupendi. Jukumu lako wewe ni kupambana, unahakikisha mtihani huo unafaulu. Kufeli mtihani wa Allah ni kuangamia. Yaani ukifeli mtihani wa Allah unaangamia. Allah anasema ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa yutraku wa hum la yuftanun, wanadhani wanadamu kwa kusema kwao tumeamini tutaachwa hivi hivi bila kuwajaribu. Wanadamu sisi tumejaribiwa na Allah, yani mitihani ile. Kumbe mitihani wakati mwingine mitihani ni kiwango, yani ni kipimo cha Allah kupima imani yako. Angalie namna gani wewe, anajua Allah, angalie utaegemea kwenye mti gani. Unapigwa mtihani leo, cha kwanza unakimbilia kwa waganga kutafuta hirizi. Mtihani wa Allah, wewe unakwenda kuvaa hirizi. Na kuna wengine hapa anamzaa mtoto wake kidogo kiduchu, akina makosa kitoto, ndo kwanza kimezaliwa, unakiweka hirizi shingoni, eti namlinda mwanangu asirogwe. Nani kakwambia umweke hirizi? Alafu unataka riziki ya Allah pia ije. Unamzaa mtoto wako asubuhi mapema, unamvuka hirizi shingoni. Allah Allah. Kuna wakati mwingine wanadamu tunaishi huku tumejisahau. Mitihani ya Allah inakuja, mwanadamu anakimbilia katika ushirikina, anasahau ibada, alafu anasubiri mimi maisha yangu magumu. Kuna wakati mwingine maisha yanakuwa magumu kutokana na tabia yako. Mimi sipati ndoa, wanaume hawanipendi. Jistiri, utapendwa dada. Mimi sipati ndoa, nikiolewa na achika. Rekebisha tabia yako, kwa sababu ndoa ni riziki, alafu ndoa pia ni nusu ya dini. Ukipata ndoa unapata riziki. Hebu tazameni namna gani watu wamepata dhiki, karaha na misukosuko. Ndugu zanguni, tusimame imara katika ibada ya Allah na tusiache kumwabudu Allah. Tukubaliane na mitihani ya Allah na tusikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni moja miongoni mwa ukafiri. Tusikate tamaa, tusimame imara huku tukijua kwamba Allah aliyetuumba yupo. Ndugu zanguni katika imani, tusiache kufanya ibada, tuendelee kufanya ibada huku tukijua kwamba ipo siku kile tunachomuomba Allah tutakipata. Hivyo basi, na mimi ningeomba nisimame hapa katika mada hii fupi. Nilikuwa nakumbusha tu namna gani tunatakiwa tusimame imara katika kufanya ibada. Pia vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge dhidi ya maadui wetu. Pia vile vile Allah atusamehe dhambi zetu sisi na wazazi wetu. Sema insha Allah. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Shukran.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.